Ndani ya kwaya yetu tunaishi kifamilia, mbali na kuwa ni kwaya, lakini tunaishi kifamilia ama kijumuiya. Ndani ya kwaya yetu tuna jumuiya tano ambazo kuna jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kashia, kuna jumuiya ya Gabrieli Malaika Mkuu, kuna jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti, kuna jumuiya ya Mtakatifu Monica na kuna jumuiya ya Mtakatifu Filomena. Manake hivi vitu vyote ambavyo tumevileta tumevipata ndani ya familia zetu. Kwa hiyo kwa vile ni wawakilishi wa familia, basi nadhani watawakilisha wengine kuvikabidhi. Sambamba na hilo, vitu hivi ambavyo tumejaliwa kuvikusanya tumevileta kwa ajili yenu nyie wadogo zetu, watoto zetu, wakubwa zetu. Ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kwamba sisi wote ni kitu kimoja. Pamoja na changamoto za kimaisha ambazo mmepitia, lakini sisi kama waimba kwaya, kwaya Bikira Maria Mshindaji, tumeguswa na tumewiwa, tukaona tuje kuwapa faraja. Faraja yetu katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunahimizwa na Mama Kanisa kufanya matendo ya huruma, lakini pia na maandiko matakatifu kuendelea kuwajali wasiojiweza. Tukaona basi si busara matendo ya huruma yaishe pasipo kama kwaya kufanya tukio lolote. Nadhani tukirejea katika INJILI ya Mathayo sura ya 25 aya ya 35 mpaka ya 40, Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuwafundisha wanafunzi wake kwa mifano ambayo wakati mwingine ilikuwa ni migumu kwao kuelewa. Katika Injili hiyo tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake na watu ambao walikuwepo katika makutano yale, anawaambia, nalikuwa na njaa mkaja kunilisha, nalikuwa na kiu mkaja kuninywesha, nalikuwa kifungoni mkaja kunitazama, nalikuwa ni uchi mkaja kunivisha. Basi kwa vile ilikuwa ni mifano ambayo wakati mwingine ilikuwa ni migumu, wanafunzi hawakupata kumuelewa. Wakamuuliza, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakupa chakula? Ni lini tulikuona u uchi tukakuvisha? Ni lini tulikuona uko gerezani tukaja kukuona? Na ni lini ulikuwa na kiu tukakunywesha? Basi Yesu aliwaambia kwamba yote mliowatendea wadogo mlinitendea mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake haya yote ambayo tunayatenda tunamtendea Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamtendea kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano